Listi ya wasanii matajiri zaidi East Africa ndio ipo mikononi mwangu hivi sasa. Kumbuka hii ni mpya kabisa ya mwaka 2022, listi ya uhakika ambayo imefanyiwa utafiti na uchunguzi wa kina. Yes, tovuti ya celebritynetworth.com ndio iliyohusika kutuandalia listi hii. Kumbuka hii ni tovuti mahsus kabisa kwa ajili ya kufanya tafiti mbalimbali katika anga la burudani. So listi hii ni ya ukweli na uhakika kwa 100%. Right. Mimi naitwa Charles Skills. Hizi ni stories za Bongo, si ndio? Basi subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote ya burudani. Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa daily. Bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Right. Basi moja kwa moja tuifungue list yetu kama kawaida. Tunaanza na nafasi ya 10 kisha tunapanda mdogo mdogo mpaka nafasi ya kwanza. Okay. E bana, nafasi ya 10 imekwenda pale Uganda. Yes, huyu anaitwa Ragga Dee. Ama jina lake halisia ni Daniel Kazibwe. Jamaa yeye ni msanii lakini mbali na sanaa ni mwanasiasa pia. So huyu ana miliki kiasi cha fedha za Kitanzania takriban bilioni 12 na amekamata nafasi ya 10 katika listi ya wasanii matajiri zaidi East Africa. Okay? Yes, lakini kwa jamaa inasemekana kwamba siasa ndo ambayo inamuingizia fedha zaidi kuliko hata usanii. So kukamata kwake nafasi ya 10 ama kuingia kwake kwenye listi hii ni kutokana na yeye kupata pesa nyingi sana kupitia siasa. Okay, hiyo ni nafasi ya 10. Nafasi ya 9 imekwenda kwake Bebe Cool, ni kutoka pale pale UG Kampala, yani Uganda. Huyu yeye akiwa na utajiri wa takriban dola milioni 5.65 za Kimarekani. Okay? Yeah, so Uganda bana wamechukua nafasi ya 10 na nafasi ya 9 pia, right? Okay, basi moja kwa moja tuitazame nafasi ya 8. Nafasi ya 8 bwana imekwenda kwa kundi la Sauti Sol kutoka pale nchini Kenya, Nairobi, right? Okay. Hawa bwana wao utajiri wao ni kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5.8. Okay, so Sauti Sol ni moja kati ya makundi ambayo yanafanya poa sana East Africa, na moja kati ya interviews ambao wamewahi kufanya walizungumza kwamba katika makundi ambayo wao walikuwa wanahofia ni Yamoto Band pekee, lakini baada ya kufa kwa Yamoto Band hawana hofu tena na kundi lolote lile East Africa. So Sauti Sol ni moja kati ya makundi ambayo kwa East Africa tunaweza tukasema ni the best, au sio? Right. Okay, so Sauti Sol katika nafasi ya 8. Nafasi ya 7 imekwenda kwake Jaguar. Jaguar bwana yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani takriban milioni 7. That's why amekamata nafasi ya 7 katika listi hii. Huyu yeye ni mwanasiasa ambaye hivi sasa ameamua kukita mizizi katika wanasiasa na kuachana na mbanga za muziki, au sio? Bana, yeye kaona muziki design kama haumpi pesa ambayo anaihitaji, so Jaguar akaamua kutimkia kwenye siasa. Okay, Jaguar ni moja kati ya wasanii maarufu sana East Africa na ana ngoma nyingi sana ambazo zinakumbukwa zaidi kipindi akiwa anafanya muziki, yani ngoma ambazo mpaka hii leo zikipigwa watu wanacheza, ikiwa ni pamoja na ngoma ya Kigeugeu, au sio? Nadhani hiyo ni ngoma ambayo wengi zaidi tunaifahamu, okay? Yeah, so huyo ni Jaguar katika nafasi ya 7. Nafasi ya 6 imerudi sasa kwetu 255 Bongo TZ na imekwenda kwake Alikiba. Yeah, so Alikiba ana utajiri wa USD, yani dola za Kimarekani milioni 7.2, right? Yeah, tunafahamu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kibongo bongo, lakini hata worldwide pia. So kutokana na kufanya fresh kwenye music, Alikiba amekuwa akiingiza mkwanja mrefu. Yeah, na kukamata nafasi ya 6 katika list ya wasanii matajiri zaidi. Tunafahamu anamiliki lebo ya Kings Music, so Alikiba bana anaingiza pesa ndefu sana katika music kutokana na kumiliki lebo ambayo pia inamuingizia fedha na muziki wake yeye mwenyewe, lakini pia na shughuli zake nyingine ambazo ameamua kuzikeep private, kwa sababu Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao maisha yao yako private, right? Okay, hiyo ni nafasi ya 6. Nafasi ya 5 imekwenda kwa mtu mzima Professor Jay, legendary huyu bana, akiwa na utajiri wa USD, yani dola za Kimarekani milioni 7.5.
Yo, Professor J ni msanii wa hip hop lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kibongo bongo. Lakini pia mbali na hip hop na biashara, Professor J ni mwanasiasa mwenye mafanikio makubwa sana, okay? Yeah, so Professor bwana tunafahamu aliamua kujiingiza sasa kwenye siasa na siasa imekuwa ikimlipa sana. Na siku za hivi karibuni ilikuwa na skendo za Professor kuumwa na nini, watu tukachanga na fedha kwa ajili ya kuchangia matibabu yake. Yes, lakini hivi sasa God is good bana. Professor J amerecover, amepona, yuko fresh, right? So anaendelea na game, okay. Huyo ni Professor katika nafasi ya tano. Nafasi ya nne imedondoka kwa Akothee kutoka Kenya. Yeah, bana, Akothee huyu ni moja kati ya wapambanaji kweli kweli, so huwezi ukamkosa katika list kama hizi, right? Kutokana na yeye kuwa na vyanzo vingi sana vya kumuingizia mapato. Akothee ana makampuni kibao, ana kampuni ya Akothee Safaris, lakini pia ana foundation, yeah, ana foundation ya kwake mwenyewe. Bila kusahau pia bana, Akothee utajiri wake ni USD dola za Kimarekani milioni 7.6. Yes, so huyu naye ni moja kati ya wasanii kutoka East Africa ambao wanafanya poa kwenye game, lakini pia wana mkwanja mrefu, okay? Yeah, nafasi ya tatu imekwenda kwa mtu mzima legendary Chameleone, okay? Yeah, Chameleone bana, wengi tunamfahamu kutokana na ukongwe wake kwenye muziki, lakini hachuji pia. Yani anafanya vizuri sana, okay? Chameleone yeye ana utajiri wa USD milioni 8 ambazo zinamweka katika nafasi ya tatu ya list ya matajiri zaidi East Africa kwa upande wa wasanii, right? E bana, hiyo ni nafasi ya tatu ambayo imekwenda kwake mtu mzima Chameleone. Nafasi ya pili ndo ambayo inafuata hivi sasa ambayo imekwenda kwake Bobi Wine, right? Bobi Wine naye ni kutoka pale UG Kampala, Uganda. Huyu yeye ni msanii na mwanasiasa pia ambaye alijiingiza katika mpaka kugombea kiti cha urais, okay? Bwana ni uchaguzi huu uliopita tu pale UG bana, Bobi Wine aligombea kiti cha urais na alitrend kweli kweli katika kampeni zake. Hii ni moja kati ya kampeni ambazo zilitake over kinoma katika mitandao ya kijamii na nini, baada ya kuhusishwa na mambo mengi sana, mbanga zilikuwa nyingi kumuhusu Bobi Wine, mara akamatwe mara nini, yani mambo yalikuwa kibao. So Bobi Wine ni moja kati ya wasanii matajiri sana East Africa, akiwa na utajiri wa USD milioni 9, yeah, inayomweka katika nafasi ya pili ya listi ya wasanii matajiri zaidi East Africa, ambaye naye pia inaonekana kwamba kinachomlipa zaidi si muziki bali ni siasa. Yeah, so unaweza ukaona wasanii wengi wanalipwa na shughuli za nje ya muziki na si muziki kama muziki pekee. Yes, so wana vitu vingine ambavyo vinawaingizia pesa mbali na muziki. Katika listi hii nadhani umejionea. Right, nafasi ya kwanza ndo ambayo imesalia hivi sasa na nadhani una hamu ya kufahamu ni nani huyo ambaye amekaa kwenye nafasi ya kwanza, lakini wengi tutakuwa tumeshaanza kuguess, yani kuhisia. Basi unachohisia huenda kikawa ni sahihi bwana. Nafasi ya kwanza imekwenda kwake Nasibu Abdul Juma Diamond Platnumz. Huyu bana yeye amezaliwa mwaka 1982, umri wake hivi sasa ni miaka 32. Ana utajiri wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 na kututoa Tanzania kimasomaso kukamata nafasi ya kwanza katika list ya wasanii matajiri zaidi East Africa. Yo, bana, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wana mishemishe nyingi sana hapa mjini. Tunafahamu Diamond anamiliki bana Wasafi Media pale, lakini pia ana lebo yake. Yeah, yani ukizungumzia Wasafi Fame, Wasafi TV, hapo umemtaja Diamond Platnumz, right? Okay, lakini pia Diamond ana lebo yake bana ya Wasafi ambayo amesaini wasanii kibao pale. So anapiga pesa ndefu sana kupitia lebo yake, lakini pia anapiga pesa ndefu sana kupitia hiyo michongo ya Wasafi Media. Lakini mbali na hapo tena, juzi kati hapa Diamond ametoka ku launch yani kuzindua Wasafi Bet ambayo hivi sasa inaendelea kufanya poa na Anazidi kuipromote day after day. So Diamond ni mmoja kati ya wapambanaji, lakini pia mbali na hivyo vitu, muziki wa Diamond umekuwa ukimlipa kwa kiasi kikubwa sana. So Diamond amekamata nafasi ya kwanza kutokana na kuwa na vyanzo vingi sana vya mapato, lakini muziki wake pia umekuwa ukimlipa kwa kiasi kikubwa, na hata ukiangalia katika wasanii ambao wanamiliki ndinga kali kibongo bongo, lakini pia hata East Africa, Diamond anaongoza bwana na gari nyingi sana kali. Yeah, so Diamond Platnumz katika nafasi ya kwanza ya wasanii matajiri zaidi East Africa. Una maoni gani kuhusiana na listi hii? Okay, mimi naitwa Charles Keys, haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now ili usipitwe na mastori kama haya. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new videos. Usisahau kulike na kutuachia.